Unajua watu wa magazeti saa ingine wanataka kutukosanisha na wananchi bure. Nataka uconfirm kwamba hakuna mbunge ameitisha kuongezwa pesa. Hatujaitisha pesa tuongezwe. So kama kuna hiyo maneno, tafadhali wewe kama chairman wetu utaclear hiyo maneno. Kazi ya SRC ni tofauti na kazi ya bunge. Kwa hayo mengi, nataka niseme asante sana kwa kunialika nizungumze na tuweze kumpumzisha ndugu yetu alale mahali pema peponi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Sifuna. Nampisha kaka yangu Mike Njenga aweze kuendelea na ratiba.
Asante sana, nashukuru sana sana. Na kabla sijamuita the next speaker, ningetaka kujua kama MCAs wote wa Nairobi mko area? Hebu tusimame tafadhali, tupungiane mkono. Sawa. MCAs from here, ningetaka kumuita Brian Tendwa's friend Major General Shume aje aomboleze na familia. Makofi kwa Major General tafadhali, even as he comes. Karibu sana.
The Speaker of the National Assembly, the Cabinet Secretaries present, Governor of Homa Bay, all the MPs, all protocols observed, familia ya Mheshimiwa Elachi, we are here to condole with you. I'm not alone, I'm with my wife. I'm also with a very big team from Kaloleni Coast. Please join me. This is a team that we have always worked together, both in good and in bad, with our brother Brian. So we are here today to condole with you. And as I look at this multitude, I know you have touched many, and it's because of your love for humanity and Elvis that they are here to condole with you. So on behalf of my good friends here, of course my wife is here, Brigida, my good friend James, Salim, Nicholas, and Ted. This is a team from the coast, Kaloleni. And I must put a disclaimer. Forgive me, Mheshimiwa Speaker. We hosted the speaker at one time at James's homestead. With those very few remarks, Poleni, Beatrice, na my brother Brian, and the whole family for the loss, but remain strong. Hii ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Asanteni sana. May God rest Elvis' soul in eternal peace. Thank you. Asanteni.
Thank you very much. So I know there are so many of you who would like to say something, and I can see already list yangu inaenda ikiwa kubwa. The father will be here at exactly 1. So what I want us to do is I want us to keep it very, very short. Leader of majority kule Assembly ya Nairobi. Najua uko hapa, uko wapi? Njoo tafadhali. Immediately after leader of majority, nitamwita Mheshimiwa Esther Passaris, naye atawajulisha all the members of parliament wa Nairobi. Then we will go to the family before the priest comes in.
Bwana Yesu asifiwe. Dagoretti oye! Kwa niaba ya County Assembly ya Nairobi, Bwana Spika wetu, Senators present, waziri walioko hapa, mama yetu Mama Dago na ndugu yangu Brian. Mama Dago amekuwa spika wetu wa County Assembly ya Nairobi. A very strong lady. Even as you can see her, she is still strong. The former MCAs tulioserve na Mheshimiwa Elachi pamoja na Karen, simameni tu kwa heshima ya ndugu yetu mdogo. Simameni tu Mheshimiwa Beatrice Elachi, hawa ndio battalion ulituongoza. Kwa niaba ya County Assembly, speaker yuko barabarani pamoja na gavana wetu wako barabarani. Sitaki kupoteza wakati. Aliyetoa Mungu ni zawadi yake. Elvis kwa miaka yake ni msaada ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana mheshimiwa. Pia ningeomba tafadhali, najua mnampenda mheshimiwa sana sana, lakini please, I'm just begging, hapa sasa tupo ni kwenye kanisa, naomba tafadhali we just keep it cool. Sawa sawa, tuko na muda mrefu sana, tukishamaliza tutasalimia mama, tutamhug, tutampatia rambirambi zetu. Sawa.
God is good. This had gone through. It's very difficult to lose a loved one. It's even more difficult to lose a child. No mother should bury their child. But we have to accept the will of God. As the Muslims end their Ramadan, and I say Ramadan Kareem, I just want to say something that I take from the Muslims that is so beautiful, the word inshallah. We have the same thing as Christians in that we say, thy will be done. But we make our plans every day. Beatrice and I had planned to wake up at 6:30 in the morning and go and walk in Naivasha, where we were having a retreat. But then that wasn't to be. We ended up leaving Naivasha, rushing, leaving even some of the things that we had taken with us for that retreat, because everything changed just in a second. So I want us to always remember that we always have to leave everything to the will of God, whatever plans we have, because it is God who decides what happens. So we accept the death of Elvis. We wish his transition to be beautiful. May he rise and be with the angels. I am here with the chairman of Nairobi ODM. Remember, Beatrice Elachi is a member of parliament for Nairobi County.